Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhika alkarim, Allahumma amin. Huulizwa na wengi katika watu ni nani Ahlusunna wal Jamaa? Jawabu la hilo ni kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni masahaba na waliowafuata masahaba katika i'tiqadi. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa ni ambao walikuwa kwenye njia na manhaj na tariqa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwenye aqida, ni ambao hawajaenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye aqida. Hii ndiyo maana ya neno Ahlusunna, yani watu wa njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ama maana ya neno aljamaa, maana yake assawadul a'zam, kundi kubwa. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa ndiyo kundi kubwa zaidi, ndiyo pote kubwa zaidi katika mapote yenye kujinasibisha na Uislamu. Hao ndiyo Ahlusunna wal Jamaa. Anaweza kuja mtu akasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa qalilun min ibadiya shakur, akaitafsiri aya hii kwa kusema Ahlusunna wal Jamaa ni watu wachache, na sio sahihi kuwa Ahlusunna wal Jamaa ni pote kubwa zaidi katika mapote au makundi yenye kujinasibisha na Uislamu ambayo ni yenye kujinasibisha na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kauli hiyo sio sahihi, kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur, maana yake sio ambayo wameitafsiri wao. Maana yake ni ipi? Ashakir, kwanza kabla ya kujua maana ya ashakur, tujue kwamba maana yake ashakir ni mja ambaye ni mcha Mungu. Huwa al-abdu taqi alladhi adda jamia alwajibati wajtanaba jamia almuharramati, ni mja mcha Mungu ambaye ametekeleza yote yenye kuwajibishwa na akajiepusha na yote yenye kuharamishwa. Mtu akiwa kwenye hali hii akatekeleza faradhi zote na akajiepusha na haramu zote, huyu huitwa ashakir, mja mwenye kushukuru, yani ni mja mcha Mungu. Na lau kwamba atathibiti kwenye hali hiyo kutekeleza faradhi na kujiepusha kwa haramu, akathibiti kwenye hilo, hufikia huyu kuitwa ashakur. Na kwa ajili ya hilo ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kutekeleza faradhi zote, wenye kujiepusha na haramu zote, wakathibiti kwenye hilo. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa ni watu wa njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wa manhaji yake ambao wao ni pote kubwa zaidi. Watu ambao ni Ahlu Sunna wal Jamaa ni wengi zaidi. Na neno hili Ahlu Sunna wal Jamaa ni lenye kuchukuliwa kutoka kwenye aya kabla ya hadithi. Ni vipi limechukuliwa neno Ahlu Sunna wal Jamaa? Neno Ahlu Sunna kwanza limechukuliwa kutoka kwenye aya, neno aljamaa likachukuliwa kwenye hadithi. Ni kutoka kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul, sema ewe Muhammad, hadhihi sabili ad'u ila Allah, hii ndiyo njia yangu nalingania kwa Mwenyezi Mungu. Paliposemwa hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ndiyo pakasemwa kwamba watu wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama huitwa ahlu sunna, yani ahlu tariqa, ahlu sabili rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu nalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa hoja zilizo wazi, pamoja na kutumia hoja za kiakili zilizo wazi kuwabainishia watu itikadi iliyo sahihi na dini iliyo sahihi. Ala basiratin, kwa hoja zilizo wazi, ana wamanittabani, mimi nalifanya hilo na wenye kunifuata. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa hutumia dalili zilizo wazi, nazo ni Qur'ani, hadithi na dalili za kufinyangwa na akili.
Kuanzia hapa tunabaini kwamba ambaye hachukui hoja kupitia Qur'ani huyu hahesabiwi kuwa ni Ahlussunna wal Jamaa, na ambaye hachukui hoja kupitia hadithi huyu hahesabiwi kuwa ni Ahlussunna wal Jamaa, na ambaye hatumii dalili za kiakili akapinga moja kwa moja huyu pia hahesabiwi kuwa ni Ahlussunna wal Jamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kumwambia Mtume Muhammad aseme kuwa hii ndiyo njia yangu, nalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa hoja zilizo wazi, na ni maarufu na inajulikana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anawalingania Makureishi na wengineo katika makafiri, hakuwa tu anasema qala Allahu ta'ala kadha wa kadha, bali alikuwa pia anawabainishia usahihi wa dini ya Uislamu na kwamba Mungu ni mmoja na mengine katika mambo ya aqida kwa kupitia dalili za kiakili pia, ili kuwafahamisha usahihi wa dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa, neno hili la kwanza limechukuliwa kutoka kwenye aya, nalo ni Ahlusunna, watu wa njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao wanalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, hadithi na dalili za kiakili. Ama neno aljamaa kama tulivyobainisha mwanzo limechukuliwa kutoka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, iftaraqat alyahudu ala 71 firqatan, wamegawika Mayahudi kwenye makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqatan, na wamegawika manasara kwenye makundi 72. Wasataftariqu ummati ila 73 firqatan, na utagawika ummati wangu kwenye makundi 73. Kulluhum finnar, makundi yote ni motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja, wa hiya aljamaa, nalo ni kundi la aljamaa, yani nalo ni kundi kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye hadithi pia Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufahamisha kwamba kundi okovu ni lile kundi ambalo ni kubwa zaidi, na kundi kubwa zaidi ndiyo hili kundi lenye kuitwa Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa ni ambao kwenye aqida wamethibiti kwenye njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo wameichukua masahaba wakaifikisha kwa ambao wapo baada yao na wakapokelezana mpaka kufikia kwetu. Hao ndio Ahlusunna wal Jamaa. Na ikhtilafu kwenye aqida hazipo. Kwenye aqida kuleta ikhtilafu, yani kwenye msingi wa aqida, mtu anatoka kwenye kundi la Ahlusunna wal Jamaa, anatoka kwenye njia ambayo ni sahihi na anaingia kwenye upotevu. Ama kwenye fiqhi ndiyo ni mahala pa ikhtilafu. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hii tuliyoitaja, hii hadithi ni dalili kwamba kwenye mambo ya aqida hakuna ijtihadi, kwenye mambo ya aqida hakuna madhhab, kwenye mambo ya aqida husemwa kuna makundi, sio madhhab. Ama kwenye mambo ya fiqhi, naam, ndiyo kuna ikhtilafu. Na kama tulivyoelezea mwanzo, Ahlusunna wal Jamaa ni watu hawa. Kwa hiyo tunabaini kutokana na haya kwamba yule ambaye ameenda kinyume na hawa, huyu hahesabiwi kuwa ni katika Ahlusunna wal Jamaa na huyu ni katika wapotevu. Kwa hiyo yule ambaye mathalan ameitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana siku ya Kiyama, au ameitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, au Mwenyezi Mungu ana viungo, au ameitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana sehemu, Mwenyezi Mungu anahitajia, au Mwenyezi Mungu anafanana na viumbe na mambo mengine, mathalan akaitakidi kama vile kuitakidi kwamba hadithi siyo hoja au ijma'i siyo hoja, huyu anahesabiwa kwamba sio katika Ahlusunna wal Jamaa, ni mpotevu. Lakini hawa ambao wametoka wakaepukana na njia ya Ahlusunna wal Jamaa, wapo wengine ambao wameleta uzushi wao unaoenda kinyume na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa ambao ni maswahaba na waliowafuata, na itikadi hizo ambazo wamezileta za uzushi zimefikia kwenye mpaka wa kufuru. Kwa hiyo hao wakahesabiwa ni makafiri. Na wako wengine ambao wameleta itikadi ambazo sio sahihi, ni za upotevu, wakatoka wakaepukana na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, lakini hawajafikia kwenye mpaka wa kufuru. Kwa hiyo sio kila ambaye sio Ahlusunna wal Jamaa ni kafiri, lakini Kila ambaye sio Ahlussunna wal-jamaa ni mpotevu, na kila ambaye amejinasibisha na kundi jingine lolote ambalo sio Ahlussunna wal-jamaa, kundi lolote ikiwa sio la Ahlussunna wal-jamaa wa kweli, huyu anahesabiwa ni mpotevu, na siku ya Kiyama hapana budi kuadhibiwa. Na hilo amelisema Abdurrauf Almunawi, akatoa dalili juu ya jambo hilo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ameipokea al-Imamu Suyuti pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, aba Allahu an yaqbala amala sahibi bid'a au an yaqbala amala dhi bid'a hatta yatruka bid'atahu au hatta yadaa bid'atahu. Amekataa Mwenyezi Mungu kukubali tendo la mtu wa bid'a, mwenye bid'a, mpaka aache bid'a yake. Mtu ambaye ameleta uzushi kwenye mambo ya aqida, sio mambo ya fiqh na hukumu nyingine na muamalati, ambaye ameleta uzushi kwenye mambo ya aqida, huyu matendo yake hayakubaliwi mpaka aache uzushi wake kwenye mambo ya aqida. Kwa hiyo hapana budi siku ya Kiyama mtu huyo ataadhibiwa. Na Ahlu Sunna wal Jamaa ni Ashaira na Maturidia, kwa sababu hawa ndio ambao wamewafuata masahaba kwenye njia yao ambayo ndiyo njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni nani Ashaira na Maturidia? Ni nani Ashaira? Ashaira ni wafuasi wa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ambaye amezaliwa mwaka 260 akafeshwa mwaka 320 Hijria. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa salafi pia, kwa sababu amediriki kitambo katika vitambo vya zama vya salafi saleh. Ama Maturidia ni wafuasi wa al-Imamu Abu Mansur al-Maturidi rahimahumallahu ta'ala, ambaye huyu imamu ni Mwajemi. Ama Imamu Abul Hasan al-Ash'ari yeye ni Mwarabu. Abu Mansur al-Maturidi amezaliwa mwaka 238 Hijria, akafeshwa mwaka 333 Hijria. Hawa maimamu wawili ndiyo maimamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Alhafidhu Muhammad Murtada Zabidi anasema kwenye kitabu chake Ithafu Assadati Almuttaqin, sharhi ya Ihya Ulumiddin, wa haythu utliqa Ahlu Sunna wal Jamaa falmuradu bihim al-Ashaira wal Maturidiyya. Na mahala ambapo huachiliwa neno Ahlu Sunna wal Jamaa, basi makusudio kwa neno Ahlu Sunna wal Jamaa ni Ashaira na Maturidiyya. Na Al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari pamoja na Al-Imamu Abu Mansur al-Maturidi hawakuleta kwenye dini ya Uislamu uzushi, hawakuleta jambo jipya, bali Ahlu Sunna wal Jamaa, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Imamu Abu Mansur al-Maturidi wamechukua Qur'ani na hadithi na kauli za masahaba na wanawazuoni wema kama vile wanawazuoni wa madhehebu manne ambao wamepita kabla yao, wamechukua kauli hizo na hoja hizo pamoja na kuziweka wazi zaidi, pamoja na kudhihirisha dalili juu ya usahihi wake na kubainisha pia kwa dalili za kiakili. Pia kwa vile alidhihiri makundi kabla ya hawa maimamu wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitia nguvu dawa ya Ahlusunna wal Jamaa kupitia hawa maimamu wawili. Maimamu hawa wawili wakasimama kwenye nafasi ya kuyarudi makundi hayo kama vile makundi ya Mu'tazila, makundi ya Mushabbiha, Mujassima na makundi mengine, na wakayarejesha nyuma. Kwa ajili hiyo, kwa sababu wao wamesimama kwenye kuitetea akida sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa, ndiyo wale waliokuja baada yao wakawa wanajinasibisha na hawa maimamu wawili kwamba mimi ni mfuasi wa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari au mimi ni mfuasi wa Imamu Abu Mansur al-Maturidi. Wakaitwa waliokuja baada yao Ashaira na Maturidia, mpaka ikawa hapasemwi kuhusiana na yeyote ambaye ananasibika na Ahlusunna wal Jamaa isipokuwa kusema kwamba huyu ni Ahlusunna wal Jamaa Ash'ari au huyu ni Ahlusunna wal Jamaa Maturidi. Sio maana yake kwamba wao wameleta jambo jipya, kama ilivyo kwenye mambo ya fiqhi. Kwa mfano, husemwa kwamba mtu fulani ni Shafi'i na husemwa kwamba mtu fulani ni Maliki na mwingine husemwa ni Hanbali na mwingine husemwa Hanafi. Sio maana yake kwamba Huyu ambaye ni Maliki sio Ahlusunna wal Jamaa, Shafi'i ndio Ahlusunna wal Jamaa, Hanbali sio Ahlusunna wal Jamaa, Hanafi sio Ahlusunna wal Jamaa. Sio maana yake wote hawa ni Ahlusunna wal Jamaa na hawakuleta jambo jipya, na sio wao wa mwanzo kufanya ijtihadi mpaka wakawa na madhhabu manne. Kwenye fiqh kama tulivyotanguliza, kuna ijtihadi na kuna madhhab. Kwenye aqida hakuna madhhab. Sio maana yake kwamba hawa walileta jambo jipya, bali kabla yao wako ambao wameleta ijtihadi, hata masahaba pia, Ibn Abbas na wengine wengi katika masahaba, Abdullahi, mama Aisha radhiyallahu anha na wengineo, Ata ibn Rabah na wengineo walifanya ijtihadi na wakawa na madhhab, lakini haijadhihiri fiqhi kudhihiri ikaenea kwa madhhabu kwa ijtihadi kama ilivyoenea kupitia hawa maimamu wawili, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na al-Imamu Abu Hanifa. Imeenea zaidi kupitia wao, na ndiyo pakawa panasemu Ahlusunna wal Jamaa kwenye fiqhi ni madhhabu manne. Sio maana yake kwamba kwenye fiqhi ni hawa wanne, bali wao ni kwa sababu wameieneza fiqhi sahihi ambayo inatakiwa kupitwa kama ambavyo wamethibiti kwenye hayo Ahlusunna wal Jamaa, na wakakubaliana kwamba haya ndiyo mapito sahihi na haya madhhebu ni madhhebu sahihi. Hivyo hivyo kwenye aqida, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na al-Imamu Abu Mansur al-Maturidi hawajaleta jambo jipya, isipokuwa kuna baadhi ya vijimambo vidogo, ikhtilafu ambazo hazidhuru. Wamekhtalifiana maimamu hawa wawili, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Imamu Abu Mansur al-Maturidi, ambao pia hawajakutana, wamekhtalifiana kwenye vijambo hivyo, na kila mmoja ambaye ni Ahlusunna wal Jamaa haambiwi lazima afuate hili au afuate hili. Ana haki mtu ya kumfuata kwenye mambo hayo ya ikhtilafu ndogo ambazo hazidhuru Imamu Abul Hasan al-Ash'ari au Imamu Abu Mansur al-Maturidi. Na husemu kuhusiana na ambaye ni Ash'ari anamfuata Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kwamba yeye ni Maturidi, kama ambavyo husemwa kuhusiana na ule ambaye ni Maturidi kwamba yeye ni Ash'ari, kwa sababu wote mlengo wao ni mmoja, wote ni Ahlusunna wal Jamaa. Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Imamu Abu Mansur al-Maturidi, zipo dalili kwa aya na hadithi kwamba hawa wapo kwenye usahihi na kwamba hawa wapo kwenye mlengo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na akida yake. Hilo ni kwa dalili ya aya pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata laim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii amemsifu al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari pamoja na wafuasi wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi ambao mumeamini, mwenye kurtadi miongoni mwenu nyinyi akaiacha dini yake, basi Mwenyezi Mungu ataleta watu fulani ambao yeye Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu amewasifu watu hao. Halafu pia Mwenyezi Mungu akasema kwamba jambo hilo ni utukufu kwa Waislamu, lakini jambo hilo ni jambo gumu kwa makafiri. Na kama ilivyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Hafidh Ibn Asakir kwamba makusudio ya aya hii ni Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliposhuka aya hii, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kushuka aya hii alimgusa al-Imamu sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwenye mabega yake, kisha akasema hum qaumu hadha, hawa ambao amewataja Mwenyezi Mungu ni watu wa huyu. Na Al-Hafidh As-Subki anasema kwenye Tabaqat, wa nahnu naqulu wala naqta ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na sisi tunasema wala hatumkati mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yani tunamkubali. Innama daraba ar-rasulu biyadihi sharifa ala dhahri Abi Musa al-Ash'ari, hakika si vinginevyo Amepiga Mtume sallallahu alayhi wasallam pigo la upole juu ya mgongo wa Abu Musa al-Ash'ari, lima fi dhalik, kwa kilichomo ndani ya hilo tendo hilo, minal isharati wal bishara, kunako ishara na bishara, bima yakhruju min dhalika adh-dhahr, kwa ambacho kitatoka kupitia mgongo huo wa Abu Musa al-Ash'ari, sahaba wa Mtume, fil batni tasi'i, katika tumbo la tisa, wa huwa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, naye ni Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameitafsiri aya hii kwa hadithi hii, na kuchukua hadithi ukaitafsiri aya hii ndiyo tafsiri nzuri zaidi, kama alivyosema Al-Hafidh Al-Iraqi, wa khairu ma fassartahu bilwaridi, na bora ya ambacho umekifasiri ni ambacho umekifasiri kwa chenye kupokelewa. Ni aya kuitafsiri kwa aya au aya kuitafsiri kwa hadithi, kama ambavyo imetafsiriwa hii aya kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari yupo katika tumbo la tisa katika matumbo kupitia sahaba wa Mtume Abul Hasan al-Ash'ari. Yani Abu al-Hasan al-Ash'ari babu yake ni Abu Musa al-Ash'ari, na huyu ni babu yake wa tisa, kwa sababu al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu yeye ni Abul Hasan Ali ibn Ismail ibn Abi Bishr Ishaq ibn Salim ibn Ismail ibn Abdullah ibn Musa ibn Amir al-Basra Bilal ibn Abi Burda ibn sahibi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo yeye ni mtoto wa tisa, yani kujia chini, ni kijukuu cha tisa kujia chini, na Abu Musa al-Ash'ari ni babu yake wa tisa kuendea juu. Huyu ndiye makusudio kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hum qaumu hadha, kwa sababu kwenye tumbo la Abu Musa al-Ash'ari hajadhihiri mtu akawatoa watu kwenye arida kuwarudisha kwenye Uislamu kama alivyofanya al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo Abul Hasan al-Ash'ari amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani. Ama al-Imamu Abu Mansur al-Maturidi amesifiwa naye na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hadithi, la tuftahanna al-Qustantiniya, itafunguliwa Qustantiniya, nayo ni Istanbul. Wala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jaishu dhalika al-jaish, na kiongozi bora, amiri bora ni amiri wa jeshi hilo, na jeshi bora ni jeshi hilo ambalo limeenda kufungua. Na ambaye ameifungua Qustantiniya ambayo ni Istanbul ni Muhammad al-Fatih, ambaye alikuwa ni mfalme na ambaye alikuwa ni Maturidi, na jeshi lake lilikuwa ni jeshi la watu ambao ni Ahlusunna wal Jamaa, Ashaira na Maturidia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume pia sallallahu alayhi wasallama hawamsifu mtu ambaye ni mpotevu kwenye aqida. Na kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inaashiria kuwasifu Ashaira na Maturidia. Na kwenye ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na watu wake, na akasema kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu na yeye anawapenda wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbul kafirin, hawapendi makafiri kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumpenda Abul Hasan al-Ash'ari na wafuasi wake, na kuwa jeshi bora ni jeshi la Muhammadul Fatih, pamoja na yeye ni kiongozi bora. Hii ni dalili kwamba Ashaira na Maturidia ndiyo kundi bora, ni kundi lenye usahihi wa itikadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamsifu mtu ambaye ni mwenye itikadi mbaya ya kufuru au itikadi potevu, na Mtume pia hamsifu mtu ambaye ni mwenye itikadi mbaya, itikadi ya upotevu. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba Ashaira na Maturidia ndiyo Ahlu Sunna wal Jamaa, ndiyo kundi sahihi ambayo linatakiwa mtu kulifuata. Lakini Ahlu Sunna wal Jamaa ambao ni Ashaira na Maturidia, anaweza kuwa mtu yeye yumo katika Ashaira na Maturidia, yumo katika Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini hajui kwa jina kwamba mimi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, hawezi kuelezea hivyo.
Hilo sio lazima ili mtu awe ni Ahlussunna wal Jamaa. Ni mtu tu iwe itikadi yake imeenda sambamba na Ahlussunna wal Jamaa, hata kama kwenye baadhi ya mambo ana mapungufu na kasoro, kama vile ameacha swala, ameacha funga, ameingia kwenye uzinifu na mambo mengine ya haramu, huyo atahesabiwa ni muovu, lakini bado atabakia kuwa ni katika Ahlussunna wal Jamaa, ni Muislamu, hatohesabiwa kuwa ni mpotevu. Kwa hiyo mtu ikiwa kwenye aqida hajaenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa, huhesabiwa kwamba huyo ni katika Ahlussunna wal Jamaa, hata kama kwenye mambo ya matendeano au mambo ya ibada mbalimbali ana mapungufu, hata kama amefanya israfu dhidi ya nafsi yake kwenye mambo mengine, huyo atahesabiwa ni muovu, lakini atahesabiwa ni Muislamu, ni Ahlussunna wal Jamaa. Ama mtu akiwa ameenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa kwenye mambo ya aqida, kama vile kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hataonekana siku ya Kiyama au mengine, huyo atahesabiwa ni mpotevu, lakini hili halimtoi kwenye Uislamu, japokuwa atakuwa ni mpotevu na ameenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa, na siku ya Kiyama hapana budi kuadhibiwa kwa sababu ameenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa, ameenda kinyume na itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ndio itikadi ya masahaba na Ahlussunna wal Jamaa. Huyo atahesabiwa ni mpotevu. Na ama mambo mengine ambayo ni kama vile kuitakidi Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili, au kuitakidi Mwenyezi Mungu ana viungo au kwamba ana sehemu, haya mambo ni katika mambo ambayo ni kinyume na itikadi ya Ahlussunna wal Jamaa, na mtu akiitakidi huyo atakuwa ameenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa, haitwi Ahlussunna wal Jamaa, lakini pia ni mpotevu, na sio mpotevu tu, pia huyo atakuwa ametoka kwenye dini ya Uislamu. Anatakiwa arejee kwenye dini ya Uislamu kwa kutamka shahada mbili na athibiti kwenye aqida ya Ahlussunna wal Jamaa. Yule ambaye hajatoka kuepukana na Uislamu lakini ameingia kwenye upotevu, ameenda kinyume na Ahlussunna wal Jamaa, anatakiwa atubie kutokana na matendo yake, kama ambavyo tumetaja kwenye hadithi ambayo amepokea Al-Hafidh As-Subki. Allahumma ahyina ala aqidati ahli sunnati wal jamaa wa amitna alayha wahshurna alayha. Hadha ma a'lam, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
وأن أكون عالما، فالعلم ميراث النبي.